Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu unanisikiliza. Jina langu ninaitwa Winifrida Vitus, ni mtumishi wa Mungu, na leo nimekuletea somo linalosema kutunza baraka zako au muujiza wako usipotee. Siku zote Mungu hukusudia mema juu yetu na juu ya maisha yetu, na ndio maana anatupa mambo mema. Hakuna jambo baya ambalo linatoka kwa Mungu. Yote mabaya huwa yanatoka kwa Ibilisi, yanatoka kwa Shetani. Mungu siku zote yeye huwa anatupa mema, anapanda mema kwetu, uzima, baraka, mafanikio na yote yale ambayo anajua sisi watoto wake tunayahitaji. Lakini tukumbuke kuwa duniani tuko vitani, na vita yetu wana wa Mungu inatoka kwa Shetani, ila anakuja katika sura tofauti tofauti. Na Shetani kusudi lake ni kutunyang'anya yale mema ambayo Mungu ametupa. Lakini Mungu kwa kuwa anatupenda, yeye huwa anatuongoza ili tukae salama na tuendelee kufurahia uzima na baraka zile ambazo ametupa. Na ndio maana leo hii nimekuletea hili somo ili uweze kutambua wewe utasimamaje katika nafasi yako, ili kuhakikisha kwamba kile chema alichokupa Mungu usikipoteze. Mungu ndiye anayetulinda baraka zetu, iwe ni ndoa, iwe ni watoto, iwe ni kazi, iwe ni biashara au mafanikio ya aina yoyote yale. Mungu yeye ndio anatulinda, anatulinda sisi na analinda hizo baraka zetu na mafanikio yetu. Na yeye anachofanya huwa anatengeneza ngome ambaye haionekani kwa macho, kwa sababu baraka kama vile ambazo Mungu anapozileta hazionekani kwa macho, ila tunaona tu zimetimia, tumekuwa na baraka katikati ya maisha yetu. Na hata watu wale ambao wanapoteza baraka huwa haionekani kwa macho wakati wanapopoteza, ila wanashangaa tu uharibifu umetokea. Vivyo hivyo Mungu anapokuwa analinda hizo baraka zetu, au huwa anatutengenezea ngome ambayo haionekani kwa macho ya kibinadamu. Hiyo ngome hufanyika katika ulimwengu wa roho na huanzia kwenye fahamu zetu kupitia neno la Mungu. Ndio maana katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23 imeandikwa hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Nimemaliza kusoma andiko hapa. Siri ya kutunza baraka zako ni wewe mwenyewe unatakiwa kufahamu kwamba linaanzia katika ulimwengu wa roho. Na katika ulimwengu wa roho utafanyaje iweze baraka zako ziweze kulinda? Cha kwanza, uwe unapenda kumuomba Mungu ulinzi siku zote. Omba ulinzi wa Mungu. Wengi huwa tunamuomba Mungu ulinzi dhidi ya mambo ambayo yanaweza yakatupata katika mwili wetu, lakini tunasahau kwamba tunatakiwa kuomba ulinzi juu ya ndoa zetu, kwamba Mungu anatakiwa alinde ndoa. Tunatakiwa kuomba ulinzi juu ya watoto, tunatakiwa kuomba ulinzi juu ya kazi, juu ya biashara na juu ya afya, na hata juu ya afya ya wale ambao tunawapenda au wako katika himaya yetu. Tunatakiwa kuwaombea pia. Sio unajiombea tu peke yako, huo unaombea na wote walioko katika himaya yako, hata kama si mume tu na mtoto, hata ndugu walio katika himaya yako, kumbuka kuwa unawaombea. Hiyo moja, kuomba ulinzi kwa Mungu. Lakini ya pili, natakiwa kumwomba Mungu akuwezeshe kutambua mitego ambayo shetani huwa anaitumia. Unapopoteza kitu chochote usifikiri kimepotea ghafla. Huwa shetani anapanga mikakati na huwa anatumia mbinu na mitego, ila kwa sababu unakuta wakati mwingine akili za mwanadamu zimefungwa, anaweza asitambue mtego wa shetani mpaka anapokuja kuharibikiwa ndo anatambua kwamba kumbe huu ulikuwa ni mtego wa shetani. Lakini tunapokuwa tukimuomba Mungu atuwezeshe kuweza kutambua, inapokuja ile mbinu yoyote ya shetani, tunatambua kwamba huu ni mtego wa shetani. Na unapohisi kwamba kuna mtego wa shetani unakulenga wewe au unamlenga mpendwa wako, usikae kimya. Msaada wetu na silaha zetu siku zote ni jina la Yesu Kristo, ni jina la Mungu wetu aliye hai, kwamba Mungu unapomuomba yeye Mungu anatenda. Kwa hiyo piga magoti, mwambie Mungu aepushe, pinga lile jambo ambalo ni baya, pinga kama ni magonjwa, Pinga kama ni mitego ya ibilisi ya jinsi iwayo yoyote ile. Hata kama kuna vita, maneno na nini, pinga yale maneno ya kufarakanisha. Ukitamka kupinga, Mungu anasikia. Na ndio maana katika maandiko kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8 imeandikwa hivi: basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Kumbe Mungu ametupa nafasi kupitia watumishi wake hao. Ndio maana imeandikwa katika maandiko kwamba shetani tunatakiwa kumpinga. Tukimpinga tunatakiwa tutambue kwamba shetani anakimbia na anatukimbia kweli. Ila unapopinga na imani yako iwe uamini kwamba Mungu amekusikia na shetani amekimbia na atakimbia kweli. Ukiamini Mungu huwa anaingilia kati. Mungu anataka mtu ambaye ni jasiri wa imani. Uwe jasiri katika imani yako. Unaponena, amini kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Jiamini kwamba Mungu ananisikia na shetani hana nguvu na hawezi. Ukisimama katika msimamo huo, hakika shetani hawezi kuwa na ujasiri wa kuendelea kukaa mbele zako au kuendelea kufanya vita nawe. Kwa hiyo ukiliona tatizo alafu ukakaa kimya wakati Mungu amekupa kinywa, inakuwa sio vizuri, haimpendezi Mungu. Mungu anataka aingilie kati, lakini na wewe pia usimame katika nafasi yako kumtambua kwamba yuko Mungu anakupigania. Umuombe Mungu kwamba akutendee na akutetee na akupiganie na adui akae mbali na atakaa. Na endapo utakuwa umepoteza baraka au haki yako na kisha ikarejeshwa kwako, unatakiwa pia uwe makini kutambua nini kilifanya upoteze hiyo baraka yako, na uwe makini kutambua njia aliyotumia Mungu kuirejesha baraka kwako, na usimame katika hilo. Watu wengi huwa tunapopoteza baraka tunakuwa karibu na Mungu, lakini pale Mungu anaporejesha huwa tunasahau kuwa makini kutambua imekuwaje hichi kitu kimerudi kwangu, au hii baraka imerudi kwangu, au mafanikio yamerudi kwangu, nimefanya nini Mungu kikampendeza. Huwa tunasahau, tunafurahi alafu tunasahau. Unakuta mtu anafanya makosa anarudi tena kule kule, alafu inakuwa sio vizuri mbele za Mungu. Mungu anataka ukishajifunza kwa kupoteza, ikatokea umepata baraka yako, utambue ni wapi ulikuwa umepoteza, ni wapi ulikuwa umepotea, alafu usimame katika makusudi ambayo ni ya Mungu, alafu Mungu ataendelea kukulinda na atakukuza kutoka katika kiwango kile cha baraka au cha mafanikio kwenda katika kiwango cha juu zaidi cha baraka au cha mafanikio. Kwa kuhitimisha hayo mafundisho, nilikuwa nataka ufahamu kuwa Mungu ndiye anayeleta nguvu kwetu ya kutushikamanisha na baraka zetu. Yaani baraka zinavutwa kwetu kupitia nguvu ya Mungu ambayo ameileta kwetu. Lakini shetani yeye anachofanya ni kutuma nguvu ya kutawanya baraka ili kututenga na baraka zetu. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kusimama na Mungu, na endapo unahitaji Mungu arejeshe haki yako uliyopoteza, basi huu si wakati wa kuendelea kuhuzunika tena, bali tafakari, utambue mpenyo aliotumia shetani kupata nafasi, na upige magoti kumwomba Mungu akutakase na aondoe yasiyofaa ndani mwako, na kisha umwombe Mungu arejeshe kwako baraka. Iwe ni baraka, iwe ni uzima, iwe ni amani, iwe ni afya, au chochote kile unachokihitaji kutoka kwake. Piga magoti, mwambie Mungu, ninaomba urejeshe. Hata kama ufahamu ni wapi ulikosea, mwambie tu Mungu, naomba unisamehe kwa makosa yale nayajua au nisiyoyafahamu. Kama unafahamu kosa, litubie kosa lako. Lakini kama ufahamu pia, mwambie Mungu, nisamehe pale nilipokosea. Mwambie Mungu, naomba baraka ile irejee katika mikono yangu. Mungu atakurejesha. Na kuanzia sasa, kama nilivyosema, uendelee kusimama kuwa unaomba ulinzi juu ya baraka zako. Na kwa wale ambao unahitaji Mungu arejeshe haki yako au baraka au uzima au mafanikio, ninaomba uchukue hatua hii ya kufanya maombi kwa muda wa siku 7 kuanzia leo hii unapoisikia hii sauti au ujumbe huu. Leo utakapoanza kufanya maombi, leo hesabu kwamba ni siku ya kwanza. Ndani ya hizo siku 7 hakika Mungu atakujibu. Aidha litatimia lile ambalo unaliomba au unalolihitaji kutoka kwake, au Mungu mwenyewe atakuongoza ni njia ipi ambayo uifate ili uweze kufanikisha au kufikia kile unachokihitaji na kitatimia kwako, kama lile neno la Mungu lilivyosema kwamba ombeni nanyi mtapewa. Hakika utapewa, hakika utapokea, hakika utarejeshewa. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena siku nyingine katika somo jingine nitakapokuletea somo lile ambalo Mungu atanipa kupitia chaneli hii ya Winnievitus Online. Karibu sana na Mungu akubariki. Amina.